Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, qala al-imam hafidhahu Allah ta'ala: ziyaratul qubur. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia kipenzi chetu bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa mwisho wa risala ya Mukhtasar Ahkam al-Janaiz, na ikiwa tulianza mlango wa kuzuru makaburi, tukaelezea hukumu yake, tukaelezea hikma ya kuwekwa ibada hii. Tukaona kwamba ibada hii iliwekwa kwa sababu ya watu kupata mazingatio na watu kupata mawaidha na ndugu zao waliofariki kunufaika na dua zao na istighfari kwao. Na tukaona hili jambo ni sunna lirijali khassa, kwa wanaume hasa, duna nisa. Na tukatoa maelezo ya pande zote tatu ambao ulama wapo waliosema inafaa kwa ujumla wanawake kuzuru makaburi, na wapo waliosema haramu kwa wanawake kuzuru makaburi, na wapo waliosema makruhu. Na hii ndio kauli yenye nguvu, kwamba ni jambo lenye kuchukiza wanawake kuzuru makaburi kutokana na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwayo wanawake, ulaini wa nafsi zao, qillati sabr, uchache wa subra zao na mengineyo. Lakini shekhe pia alieleza kwamba ibada hii ya kuzuru makaburi ina masharti, na akataja masharti matatu. Sharti la kwanza ikawa ni awe mwenye kuzuru ni mwanaume, an yakuna zairu min arrijal la nisa, awe mwenye kuzuru ni mwanaume na wasio mwanamke. Sharti la pili, an takuna biduni safari, iwe ibada hii imefanyika pasina kufunga safari. Na tukasoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam naha, amekataza kufunga safari kwa ajili ya kufanya baadhi ya ibada kwenye misikiti. Faqala sallallahu alayhi wasallam, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, zisifungwe safari isipokuwa zifungwe safari katika misikiti mitatu: msikiti wa Madina na msikiti wa Aqsa ulioko Falastini, Allah aukomboe kutoka katika mikono ya Mayahudi, na msikiti wa Makka, Masjid al-Haram.
Na hii misikiti miwili imejengwa na manabii, msikiti wa Aqsa na msikiti wa Madina. Na sharti la tatu, an yakuna alqasd minha i'tibar wal-itti'adh, iwe makusudio ya kuzuru kaburi ni kupata mazingatio na kuwaidhika. Ama ikiwa makusudio ni tabarruk bilqubur wal adriha, kutafuta baraka katika makaburi na madhabahu, wa talab qada'i alhajat, na kutafuta kukidhiwa haja, kutatuliwa matatizo, wa tafriji alqurbat min almaut, fahadha ziyaratu bid'iyya shirkiyya. Jana tulishia hapa na tukatoa maelezo kadri ya Allah alivyotujalia kunako swala zima la kutafuta baraka kwenye makaburi, na tulikubaliana ni kweli makaburini kuna baraka, lakini baraka za makaburini zinapatikana kwa sisi tuliokuwa hai kupata mazingatio kwa yale ambayo yamewapata ndugu zetu, na wale maiti pia vile vile watanufaika kwa sisi kuombea dua na si vinginevyo. Ama kwenda kugaragara kwenye makaburi na kuomba msamaha, kumwomba msamaha maiti, na haya yanafanywa na wale ambao wanakwenda kutambika katika makaburi au wale ambao wana itikadi za matambiko katika koo zao, na haya ni mambo ya kishirikina na yanamtoa mtu katika Uislamu baada ya kufahamu kama ni ushirikina. Leo tunaanza kusoma kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah mrahamu, ziyaratul qubur ala naw'aini, kuyazuru makaburi kuna sampuli mbili, shar'iyya wa bid'iyya, kuzuru kisheria ambako sheria imeruhusu, wa bid'iyya, na kuzuru ziara ya kizushi. Kwa hiyo mwenye kuzuru anawajibika kufahamu aina hizi mbili ili ziara yake isiwe ya kizushi, iwe ni ziara tu sharia, iwe ni ziara ya kisheria. Faqala rahimahullah, akasema Allah mrahamu, fashar'iyatu, ziara ya makaburi iliyo katika misingi ya sheria, almaqsudu biha, ni ile ambayo imekusudiwa kwayo, assalamu ala almayyit, kumsalimia maiti. Assalamu ala almayyit, kumsalimia maiti. Na baadhi ya wanachuoni wamesema hili la assalamu ala almayyit likifanyika yaum aljumaa qabla tului shams fahasan, ikiwa ni siku ya Ijumaa kabla ya jua kuchomoza ni bora zaidi, yani baada alfajr. Mtu akaenda kuzuru kaburi la mzee wake, rafiki yake, jamaa yake, kwa lengo la kumsalimia, na akifika pale atoe salamu ile tuliyosoma juzi katika darasa, tukasoma hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, ambayo Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda makaburini aseme nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha dua, assalamu alaykum ya ahla ad-diyar min al-mu'minin wal muslimin.
Na sisi tuna imani baadhi ya nyakati roho na mwili huwa vina mafungamano katika maisha ya mtu aliye kaburini, na ndio maana tukasema kwamba mafungamano yetu na alaka yetu sisi tuliokuwa hai na ndugu zetu waliofariki hayakatiki kwa wao kwenda kuwazika tu, bali mafungamano haya yapo na hawa na haki kwetu. Qala rahimahullah, fa shar'iyyatu al-maqsud biha as-salam ala al-mayyit. Kisheria, ziara ya kisheria ni ile ambayo imekusudiwa kwayo kumsalimia maiti, wa du'a lahu, na kumwombea dua. Hivi mnajua na mnajua, mtakuwa mnajua, kama hamjui basi itakuwa gharibu, na kuna uwezekano hali hii pia sisi tukawa nayo, yaani sisi hapa msikitini inawezekana hali hii sisi tukawa nayo. Hivi mnajua katika mambo ambayo ni ya kuchekesha, Waislamu tupo wengi tuliozoea ibada zetu kusimamiwa na walimu wa dini, ikafika hatua mpaka mtu hawezi kumwombea dua mzazi wake au maiti yake. Unatoka unakwenda kufanya ziara kwenye kaburi la baba yako, alafu pia kumwombea dua huwezi, mpaka lile zoezi alisimamia nani? Sheikh. Sawa, mashekhe kwa kazi gani? Wasomeshe wao, wafanyeni wao, dua pia waombe wa kila kitu. Umekwenda kumfanyia ziara mzazi wako, muombee dua pia huwezi. Bali mimi nimewahi kumshuhudia mtu ameandikiwa dua, alafu kaenda makaburini waanza kusoma Allahumma kadha, Allahumma kadha, ya Rabbi, isha huyu ni ndugu yako, jamaa yako, maiti yako, mweleze Allah yale ambayo unataka amfanyie. Basi mweleze Allah. Na nani alikwambia dua lazima iwe ya Kiarabu? Si lazima. Omba dua ya Kiswahili, ya Rabbi, mja huyu mfanyie kadhaa, ili bila kushinda. Muondoshee adhabu ya kaburi, litie nuru kaburi lake, mpe kitabu chake kwa mkono wa kulia, mpanulie kaburi lake, mingize peponi, mpe rehema zako. Kushinda mpaka shekhe afanye. Islam, ibada zipo mikononi mwa nani? Mashekhe. Na hii sasa hii mashekhe watupatie mwongozo namna ya kufanya hizi ibada, maustadhi watupatie mwongozo namna ya kutekeleza ibada zetu, alafu sisi tutekeleze ibada zetu. Tutafurahi sana sisi. Ndugu yetu mmoja hapa anatuambia kesho nina hakika, mathalan kesho nina hakika, alafu sisi tukaendelea na shughuli zetu, tukasubiri kuletewa nyama au kuletewa au kuambiwa njooni mle nyumbani basi. Lakini mpaka mbuzi wa hakika aje achinje shekhe. Mambo gani haya? Sisi ni kazi gani? Ha? Tumesoma mlango wa ahkam janaizi, namna kuosha maiti. Tutarajie tutasikia ndugu yetu amefiwa usiku na mtoto, amemuosha, amemvika sanda, anasubiri sisi tukazike. Sio? Tumeshasoma, faida yake ni sifanyie kazi wapi? Si ndio limetokea kwako? Alhamdulillah. Sasa tunaanza kujifunza ile karatasi yako unachukua, bana, mke wangu, tunaanza hapo.
Sanda tayari, mtoto wetu yuko hapo, tutazika saa 7, lakini maiti tufanyaje? Tumeshaosha wenyewe. Ndio faida ya kusoma. Sheikh anasema fashar'iyatu maqsudu biha as-salam ala al-mayyit wa du'a lahu kama yuqsadu bis-salat ala janazatihi, kama ilivyokusudiwa sala ya jeneza lake, min ghairi shaddi ar-rahl, pasina kufunga safari. Walbid'iyya, na kuzuru makaburi kulikokuwa kinyume na sheria, an yakuna qasdu zair, iwe makusudio ya mwenye kuzuru, an yatluba hawaijahu min dhalika almayit, atafute mahitajio yake kwa maiti huyo. Wa hadha shirk akbar, na hii ni shirki kubwa. Jambo la kwanza, mtu akusudie kuzuru kaburi, lakini anamkusudia huyo maiti mwenyewe, akamwambie mahitajio yake, biashara haziendi, kuna watu wanamhusudu kazini, watoto wanaumwa, kazi zimekuwa ngumu, sijui tumekosea wapi wewe mzee. Hii jambo likifanyika ni shirki kubwa, na tukisema shirki kubwa maana yake inamtoa mtu katika Uislamu. Hata kama ataendelea kusali, ataenda haji, atasoma Qur'ani, atajenga misikiti, shirki akbar yahbatu al-amal, shirki kubwa inabatilisha matendo yote. La in ashrakta lahbatanna amaluk. Haya maneno anaambiwa mitume, sema sisi, ikiwa utanishirikisha wewe mtume, basi matendo yako yote tutabatilisha. Kwa shirki kubwa inabatilisha amali, inamtoa mtu katika Uislamu. Wa hadha shirku akbar au yuqsadu au yaqsudu du'a inda qabrihi, au kuzuru ambako ni kinyume na sheria, au kukusudia kuomba dua kwenye kaburi hilo. Yaani mtu akaona nikienda kuomba dua kwenye kaburi la shekhe fulani, basi dua yangu itajibiwa vizuri, itajibiwa kwa haraka mno. Au dua bihi, au kumuomba dua huyo maiti mwenyewe. Wa hadha bid'atu munkara, na huu ni uzushi na ni uovu. Wa wasilatun ila shirki, na ni njia inayopelekea kupatikana ushirikina. Walaysa min sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, na si katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala stahabbahu ahad min salafi umma, wala hajapendezewa na wala halijapendezeshwa jambo hilo na yoyote miongoni mwa wema waliotangulia wa umma huu, wa aimmatiha, na maimamu wake. Yani mtu akatoka hapa akasoma Qur'ani kwenye kaburi la mtu fulani. Haya mambo ni katika bid'a, haya mambo ni katika bid'a. Intaha, mwisho wa mukhtasaruhu, wallahu a'lam. Na haya tuliyozungumza humu ndani yote, Allah ndiye mjuzi zaidi. Wa sallallahu, na sala za Allah, wasallam, na amani ya Allah, ala nabiyina, ziwe juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alihi, na sala na salam ziwe juu ya ali wake, Ali kwa maana watu wa nyumba ya Mtume, watu wa nyumba ya Mtume ambao ni nani? Hashimiyin, sawa eh? Wale Banu Hashim. Na nakumbuka tuliwahi kueleza wakati tunasoma ile Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ali Muhammad ni Hashimiyin. Tukisema Hashimiyin ni watu ambao nasaba yao inaenda mpaka kwa nani? Kwa Hashim, sawa eh? Na pia vile vile Alu Baiti ni wake zake Mtume wote ni Alu Baiti na watoto wake. Na pia vile vile Alu Baiti ni wanaingia pia vile vile kina Suleiman al-Farisi, kama qala sallallahu alayhi wasallam, Suleiman minna Alu Baiti, Suleimani ni katika sisi watu wa nyumba ya Mtume, wa sahbihi, na masahaba zake. Lakini pia vile vile al huwa pia ina maana ya kila aliyemfuata Mtume. Al huwa ina maana ya kila aliyemfuata Mtume. Na hawa Alubaiti mpaka leo wapo, sawa eh? Alubaiti mpaka leo wapo, hawajaisha. Watu wa nyumba ya Mtume wapo, na kuna watu Allah aliwajalia wakawa na elimu ya nasaba. Elimu ya nasaba ni katika elimu pia ambazo sisi hatuna. Wote humu msikitini tukiulizana majina tutaishia babu wanne. Amejitahidi sana basi babu wangapi? Watano. Hamna anayevuka babu watano humu msikitini, hakuna. Mimi ni fulani bin fulani bin fulani bin fulani bin fulani. Kwa sababu gani? Nasaba sisi tumepuuza, ni kitu muhimu nasaba. Bali sisi pia hata hatujui, inawezekana pia babu yako hujui alifariki lini, hujui. Na kwa kuwa sisi hatuna umakini wa kuandika, wewe mwenyewe pia inawezekana hukumbuki pia ulikuja lini katika mji huu, hujui, kwa sababu hujadhibiti. Yaani hatuna tabia ya kudhibiti matukio. Kudhibiti matukio ni katika vitu muhimu, na hasa vijana wetu tunawakumbusha, dhibitini matukio. Hata kwenye hichi kituo chetu tumeanza kuswali lini? Dhibiti tukio. Wewe umekuja lini? Hatua fulani ilifanyika lini? Lakini kuna matukio muhimu huwa yanafanyika. Tukio fulani lilifanyika tarehe fulani, siku fulani, alikuwepo fulani na fulani. Haya mambo yana athari kwa watoto wetu. Haya mambo yana athari kwa watoto wetu, na tutaweza kuyahifadhi kwa kuandika. Makutiba qarra wa ma hufidha farra, yaloandikwa husomwa, yalohifadhiwa hukimbia. Andikeni historia, bali kunawezekana hata ukumbuki ulioa siku gani wala tarehe ngapi. Kwa kuwa nilioa tu 2008, yaani nazungumza sisi kwa siku nyingi nyingi kidogo, kwa zamani zamani, ama wajui sasa kanakumbuka, lakini hujui pia ulioa lini, matukio muhimu, posa alipeleka lini, alikuwepo nani. Hatuandiki sisi, tuna tabia ya kuandika. Ala kulli hal kwamba sisi tunasimuliwa siku fulani Mtume alitoka Madina akiwa na mama yake, wakafika sehemu inaitwa Abwa, mama yake akafa, si ndio? Walikuwa Mtume na kijakazi wake akiitwa nani? Umu Aiman, sawa ne? Mama yake Mtume alizikwa Abwa, na walikuwa wametoka Madina kuwasalimia maami zake Mtume. Madina walikuwa makhali zake Mtume, yani ujombani kwake. Haya yaandikwa na sisi leo tunajua kwamba Mtume alienda kuwasalimia wajomba zake wapi? Madina. Wakati wanarudi mama yake akafariki katika mji wa Abwa.
Sio yasingeandikwa sisi tungejua. Kwa hiyo sisi tubadilike, tuwe na ihtimam ya matukio. Wallahu a'lam. Kabla sija ruhusu maswali, alafu alileta pendekezo kwamba tusome masuala ya ndoa, na binafsi nimepokea ombi hili na nikalifanyia kazi, isipokuwa nitaomba tutumie kitabu cha Manhaj Salikin. Kitabu hichi kinapatikana kwa watu wote, kununua kitabu cha Manhaj Salikin. Alafu tukimaliza kitabu cha risala katika udhu na sala katika Jumamosi Jumapili, tutatafuta kitabu cha aqida tusome Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo tutasoma kitabu nikah kwa kutumia kitabu cha Manhaj Salikin, na darasa hii itaanza siku ya Jumatatu insha Allah, Jumatatu mpaka Alhamisi, na Jumamosi Jumapili tukimaliza risala ya udhu tutasoma kitabu chochote cha aqida. Kwa hiyo pia nawashauri mnunue kile kitabu chenye mutuni za aqida nyingi. Nunueni kitabu cha mutuni za aqida nyingi. Kuna kitabu cha mutuni 50, 52, 56, bali kuna kingine kina mutuni zaidi ya 100. Vinapatikana kwa yule ambaye atakayehitaji, basi atuone, tutamsaidia jinsi ya kupata vitabu hivyo. Naam. Naam.
Kabla katika kuzuru kaburi kukusanyika watu watatu wanne wakaenda.
Kukusanyika watatu wanne mkaenda kuzuru kaburi. Mathalan sisi ndugu yetu amefariki, baada ya sala tukasema jamani, twende tukazuru kaburi, tukaenda watu wanne watano, hakuna makosa, ni sawa sawa. Tukasema leo tukamsalimie fulani nyumbani kwake. Na katika nukta hii, katika vitu ambavyo vimekosekana kwetu sisi tunafahamiana misikitini, sisi tunafahamiana misikitini basi. Wengi wetu hatuna utaratibu wa kutembeleana wala kualikana katika majumba yetu. Inawezekana hapa ukasikia bana ustadhi anaumwa, afu mkaanza hivi na kaga wake, hatujui. Kwa masuala ya kutembeleana, mambo ambayo yanaleta mapenzi kati yetu na kudumisha ule udugu wetu, japokuwa sisi wengi tumekuwa mbio na maisha, lakini kuna haja ya kubadilika. Naam, kwa inafaa, haina shida. Naam, sasa
Kama inafaa mmoja anaweza akaomba dua.
sahihi, tumeenda kuzuru kaburi, kufika pale ikatokea mmoja wetu akaomba dua, sisi tukasema amin. Inafaa, haifai? Inafaa, lakini sio ni jambo endelevu. Kama vile sisi hapa tumekaa darasani, alafu kabla ya darasa lijaisha tukaomba dua, mimi nikasema maneno fulani ya dua, nyinyi mkasema amin. Inafaa. Na baadhi ya siku tunafunga darasa bila kuomba dua, subhanaka wa bihamdik mpaka mwisho.
Kwa faida, Masjid Al-Aqsa amejengwa na Nabii nani?
Naam.
Masjid Al-Aqsa
Masjid al-Aqsa,
ni yupi?
Masjid al-Aqsa toka Nabii Suleiman alikuwa Aqsa. Isa ameikuta Aqsa. Naam. Isa alayhi salam si muassis wa Aqsa. Kina Musa alikuwa Aqsa. Ndio maana Mayahudi pia wanasema kuna uhuru msikiti wao, sawa, kwa sababu ni msikiti uliojengwa na mitume wa Bani Israili. Wallahu a'lam.
Mimi sijafahamu kuhusu hadithi ya kufunga safari. Kwa mfano, sasa mimi natoka.
Yenyewe haifai. Yaani kufunga safari.
Si safari au ni safari? Watoka hapo unakusali mipango, ni safari? Hii si safari. Watoka hapo wewe unaenda kusali Ijumaa Kondoa. Yaani Kondoa wewe hujaenda kwa lolote, kimekupeleka kusali Ijumaa tu. Kwa nini uende Kondoa? Nakuuliza, yaani kwa nini uende Kondoa? Msikiti yote umeiacha hii, unaenda Kondoa na kusali Ijumaa afu unarudi. La yajuzu hadha. Kwa nini uende Kondoa isiwe hapa? Sawa, Allahu a'lam. Shadd rihal kufunga safari, ama kutoka hapa kwenda kusali labda mipango kwa mfano Kisasa, haina shida, na yajuzu, isiwe dhiki tu, na misikiti mingine ipo, afu kaji dhiki wewe kwenda kusali mipango na misikiti mingine ipo, ikawa wewe kwenda kusali mipango kuna dhiki, lakini hakuna lolote isipokuwa basi tu taasibi ya shekhe wangu kusali mipango, itakuwa haifai. Itakuwa takallufu fi dini, kujikalifisha katika dini. Na ipo sehemu wepesi Allah amekuwekea. Swali la mwisho.
Sababu kutoka chini kwa darasa hawa maimamu wanne
Naam, ndio
maana nataka kujua kwamba ilikuwaje wakawa wao
wakawa wao tu wasio wengine. Kwa nini maimamu wanne wasio wengine eh?
wengine na mwisho wao kwa sababu kuna walikuwa kabla yao, na mwisho wao huko kwamba inafika sasa mwisho wao hawaendelei kama eh.
Wakawa sio maimamu mpaka leo, sio maimamu mpaka leo, sio maimamu. Jibu lako ni hivi: kwenye kusomesha kuna kitu kinaitwa kabuli, na hii kabuli inafungamana na ikhlasi ya mtu. Kabuli inafungamana na ikhlasi ya mtu. Tuna Imamu Abu Hanifa, tuna Imamu Malik bin Anas, tuna Imamu Shafi'i, tuna Imamu Ahmad bin Hanbal. Hawa wanachuoni wanne walikuwepo wanachuoni wakubwa kuliko wao, kile Imamu Thauri kubwa kuliko wao, na wengine katika wanachuoni wakubwa na wenye elimu, walimu zao hawa walikuwepo, lakini Allah akaweka kabuli kwao, watu wakawasikiliza na watu wakafata maneno yao zaidi. Sasa hii ni kazi ya Allah, hii ni kazi ya Allah. Sawa? Kwani tukisema mathalan Imamu Nawawi Abu Zakaria ameandika hadithi 40, hadithi 40 zimeishi miaka zaidi ya 500 mpaka leo zipo. Kwani hakuna wanachuoni wanaandika hadithi zingine hizi 40 wapo wengi sana, lakini 40 Nawawia hakuna nchi duniani, sio duniani, hakuna msikiti ambao wao wamejiwekea utaratibu wa kusoma wasisome 40 Nawawia, hakuna. Hii ni kabuli ya Allah. Achilia mbali huko, njoo miaka ya juzi, miaka kuanzia 70, miaka kuanzia miaka 60, miaka ya 60 mpaka miaka yetu hii, wapo wanachuoni, wapo kina Imamu Sa'di, wapo kina Sheikh Muqbil, wapo kina Sheikh Bin Uthaymeen, wapo kina Sheikh Bin Baz. Si kana kwamba hawa masheikh ndio walikuwa na elimu kubwa kuliko wengine, hapana. Kwa mfano Sheikh Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen maarufu katika ulimwengu mzima, mpaka sisi hapa markazi yetu tumepa jina Markazi Ibn Uthaymeen. Lakini Ibn Uthaymeen ana mwalimu wake Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, watu hawamjui. Mfano rahisi, watu hawamjui Imam Sheikh wa nani? Sheikh Ibn Uthaymeen hawamjui. Sasa hii ni kabuli tu, Allah anampa mwanafunzi kabuli kuliko nani? Kuliko Shekhe wake. Inawezekana msikitini kwa watu hawajamsikia Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'di, hajamsikia wengine, lakini Sheikh Uthaymeen hautoki katika midomo ya watu. Hii ni kabuli ya Allah, hii ni kabuli ya Allah, anampa amtakaye. Sawa, yeye ndiye kunyanyua na yeye ndiye mwenye kumweka mtu chini. Lakini mara nyingi pia kutokana na ikhlas ya mtu, vile alivyokuwa na ikhlas. Tumalizie Imam Malik wakati anaandika kitabu chake kinaitwa Muwatta, amekusanya hadithi naye akazipa jina la Muwatta. Wakatokea watu wakaandika vitabu na wenyewe wakampa jina la Muwatta. Imam Malik akafatwa na wanafunzi wake, akaambiwa kuna watu pia fulani kaandika Muwatta, fulani Muwatta, fulani Muwatta. Sasa shekhe, kitabu chako na wewe Muwatta, basi badilisha jina. Imam Malik akawaambia mtajua ni kipi kimeandikwa kwa ajili ya Allah, basi mtajua ni kipi kimeandikwa kwa ajili ya Allah, na vyote vikapotea. Na sasa hivi ulimwenguni ukisema Muwatta ni Muwatta Imam Malik. Sawa bwana, hakadha al-ilm. Ibn Hajar Asqalani ana Bulughul Maram. Utaenda wapi wewe dunia hii, nchi gani, mkoa gani watu hawajasoma Bulughul Maram? Hata hapa kwetu pia lazima itakuja kusomeshwa Bulughul Maram huko mbeleni, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kabuli kwa hawa mambo wanne. Allah amejalia kabuli, na hivi ndivyo ilikuwa elimu. Sa ahlul ilmi ahya'u wa hum fil qubur, watu wenye elimu wako hai, lakini wao wako wapi? Makaburini. Ukimzungumza Imam Shafi kama vile alikuwa juzi hivi, kumbe ni miaka 1200 imepita, miaka 1200 imepita. Imam Shafi amekufa mwaka elfu moja, mwaka mia mbili na hamsini, hamsini na nne, 254 au 55. Leo 1400 na matajiri wa juzi tu washasahaulika, sio? Lakini Imam Shafi mpaka leo anafahamika, na atakuwa hai mpaka kiyama. Nasallallahu salama wal afia. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.